Young Africans jana wameweza kucheza na Ihefu. Tuzungumzie mchezo kidogo, namna ambavyo ulikuwa siku ya jana, tukiangalia namna walivyoanza mchezo wao na Ihefu mpaka wakaja kupata ushindi wa goli 1 siku ya jana.
Kiujumla mchezo ulikuwa tough. Mchezo ulikuwa ni mgumu na mchezo ulikuwa ni wa kusema kutumia akili na nguvu pia kwa ujumla. Ukiangalia kwa mfano kama Yanga walikuwa wameipa jina mechi ya kisasi, ilikuwa ni usiku wa kisasi wanavyosema. Kwa hiyo ilikuwa ni do or die, lazima wapate ushindi kulingana na kwamba Ihefu ndio timu ya kwanza kuwavurugia unbeaten yao ya zile kuendeleza katika 49. Wangeshinda mechi ya Ihefu au wangetoka suluhu, maana ingekuwa ni unbeaten ya 50. Sasa Ihefu ndio alikatisha zile ndoto za Yanga kufikisha unbeaten yao ya 50. Kwa hiyo ilikuwa ni kama vile kisasi fulani, kama walikuwa wana deni fulani. Kwa hiyo mechi ya jana kiujumla iliweza kuamuliwa kwa uwezo wa wachezaji binafsi. Naona kimbinu walimu wote waliingia kwa mbinu. Mfano kama Yanga walicheza mfumo wao wa kawaida kabisa kabisa ule wa 2-4 4-2-3-1 ndio waliocheza nao, lakini baadaye wakaja wakachange wakaingia kwenye 4-4-2. Sasa hii 4-4-2 ilikuja kwa sababu tayari ndani yuko Mayele, ndani yuko Musonda. Lazima sasa unapokuwa na striker wawili lazima uje kwenye shape kama hiyo hapo. Kwa hiyo ukiangalia jana game ilivyokuwa mpaka goli Mayele anakuja anapata lile goli, ukiangalia ilikuwa ni akili ya ziada, sio kwamba ni shambulio lilitengenezwa kutokea golini kwa Yanga kuja, isipokuwa ilikuwa ni golikipa wa Ihefu ameshika mpira kama kawaida, kwa sababu ule mpira unapokuwa umeudaka huwa unatakiwa ukae mkononi mwako sekunde zisizozidi 6 kisheria. Kwa hiyo unakuwa kama vile unaudundisha chini na nini kama alivyokuwa amefanya. Sasa anapokuwa amemaliza zile sekunde zake, ule mpira lazima utoe either kwa kuupiga au kwa kuuanzisha. Sasa unapoanzisha ni wewe golikipa unachagua uanze na beki wako kushoto au kulia au katikati au upeleke mbele kabisa. Sasa alichokifanya Mayele jana ni kuvizia. Nafikiri ile tukio mimi nimeliona kama mara mbili mara tatu alikuwa anamvizia. Mwisho wa siku dogo akaja kaingia kwenye mtego. Kwa hiyo kilichofanyika pale ni akili ya ziada ya Mayele ambao aliweza kuitumia kumvizia golikipa. Alivyochukua mpira akauanzisha pasipo kujua kama Mayele yuko nyuma yake, akatokea akachukua mpira, basi ndio yakatokea kama aliyotokea. Lakini ukiangalia kiujumla jana Ihefu walicheza kwa nidhamu ya juu sana na walicheza vizuri sana. Hatuwezi kuacha kuwapa credit Ihefu. Walicheza mchezo vizuri sana tofauti na siku zingine ambavyo walikuwa wanacheza au tofauti na mechi zingine ambavyo huwa wanacheza.
Yanga waliwawini wapi Ihefu katika mchezo wa siku ya jana?
Ni ukubwa wa majina waliokuwa nayo wachezaji wa Yanga na ukubwa wa kikosi walichokuwa nacho wachezaji wa Yanga, pia na mbinu. Na mara nyingi sana Yanga huwa wanakuwa wanabadilika badilika kulingana na mazingira, hasa pale mambo yanapokuwa ni magumu. Lakini kiujumla jana Yanga ilikuwa inakosa watu fulani ambao tungesema wangeweza kuiamua ile mechi mapema, ila kwa jana ilivyokuwa ni kwa sababu tu ya uwezo binafsi wa wachezaji ndicho ambacho kiliweza kuamua matokeo yale. Lakini kiujumla Ihefu walicheza kwa nidhamu kubwa na walicheza kwa uzuri zaidi na kuweza kuzuia yale mashambulizi yote yaliyokuwa ya kasi kutoka kwa Yanga. Sababu ukiangalia shot on targets Ihefu hawakupiga hata moja mpaka mpira unaisha. Ukija ukiangalia off target ndo zilipatikana sijui kama mbili, sijui kama sikosei kitu kama hivyo. Lakini ukiangalia kiujumla possession Yanga waliongoza. Kwa kawaida unapokutana Yanga na Ihefu matukio kama yale ni kawaida kutokea na nini, lakini lazima tuwape credit. Ukiangalia possession kama ilikuwa 53-47 hivi mpaka mpira unaisha. Kwa hiyo ukiangalia zile takwimu unaona kabisa kwamba ni kiasi gani Ihefu wameweza kuperform. Mechi zingine Yanga amecheza na watu pale Taifa, unaona kabisa Yanga mpira unaisha ana possession ya 88-22, 70 na kwa 30 au 20 na. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba Ihefu waliwasoma vizuri Yanga na waliwaheshimu Yanga. Ndio maana wameweza kupata kile ambacho waliweza kukipata jana.
Jana Tuisila Kisinda ni mchezaji ambaye alianza kwenye kikosi cha kwanza na ni miongoni mwa wachezaji ambao walibakia kwenye kikosi cha Yanga, hawakuachwa kwenye dirisha dogo la usajili. Kiwango chake nadhani ulikiona. Je, anaridhisha kwa watazamaji kwa kile ambacho alikionyesha na kufanya uongozi wa mwache katika dirisha hili?
Mimi nafikiri Yanga kwa Kisinda pale wanachokisubiria ni muda wake kutamatika, kwa sababu waliingia mkataba. Kisinda yupo pale Yanga kwa mkopo. Kwa si kusema eti ni mchezaji ambaye ni hatari sana. Ukiangalia pia hata jana alipoteza nafasi karibia mbili za wazi. Moja alipewa mpira na Faridi Musa, yes. Alipewa cross nzuri sana. Katika kutaka kuituliza akatuliza na mkono, Lakini pia ilikuwa iko off target tayari. Ya pili tena katengenezewa, kapiga shuti ambalo kiutani utani watu wanasema saizi wameenda kulitafutia sio bonyoko huko. Kwa hiyo ukiangalia kiujumla ni kwamba ni mchezaji ambaye hana utulivu wa sasa kwenye maamuzi yale ya mwisho. Ni mchezaji mzuri ambaye akiweza kitulia na akiwa anafanya usahihi wa pasi zake kama Jesus Morocco. Kwa hiyo mimi binafsi nachokiona Kisinda bado yupo Yanga tu ni kwa sababu hakuna namna nyingine ya kutokuwepo pale zaidi ya kuweza kusubiria tu msimu wake ukiisha pale basi aweze kuachia ile namba pale. Lakini kiujumla sitegemei kwamba eti mkataba ukiisha dirisha hii nini ligi inapokuwa imeisha kwamba Kisinda mkataba wake umeisha akaendelea Yanga kumuongeza tena, sidhani. Ipo haja ya kutafuta mtu mwingine ambaye anaweza kaja kuwa ni mbadala mzuri, winga mwingine mzuri kwa ajili ya kuweza kuchukua ile nafasi. Bora hata Farid Mussa kuliko Kisinda.
Jana bwana mdogo alivyofungwa goli na Mayele alionekana kulia sana. Nadhani hakutegemea kufungwa siku ya jana, na Mayele pia alishangilia sana namna ambavyo alipata lile goli. Bwana mdogo nadhani alikuwa ana ishara kwamba kusema kwamba anaweza akamuini Mayele katika mchezo wa jana.
Alikuwa ameshamuini. Kwa sababu kilichotokea ile incident ambayo imefanyika pale, ndio maana nimekwambia ni ule ujanja tu. Yaani lazima tumsifie tu Mayele kwa akili ya kujiongeza. Bwana mdogo alikuwa anausoma mchezo unavyokuja, zile movement na beki wa Ihefu walivyokuwa wanajipanga, mipira ya mwisho inavyokuja kufa, anavyoenda kuizuia na nini, alikuwa amewini. Na alilia sana kwa sababu alionekana, yani alijiona kabisa kwamba yeye ndio chanzo cha lile goli kupatikana. Kwa hiyo ndio maana aliweza kulia sana. Si tu labda kusema kwamba Mayele asingeweza kumfunga, hapana. Na Mayele alishangilia sana kwa sababu lile goli lilitaka sana. Na bwana mdogo unajua unapokuwa uwanjani kuna vitu vingi, yani sometimes wachezaji kwa wachezaji wanaonyesheana, kuna tudharau fulani na nini. Kwa hiyo kile kitu Mayele kwake yeye ilikuwa ni kama vile kwamba umeona. Yani naye umeonyesha tu kwamba umeona kwamba ninaweza kufanya jambo. Lakini katika kumbukumbu zangu sikumbuki vizuri kama Mayele amewahi kuwafunga Ihefu. Nafikiri Mayele kuna siku aliwahi toa listi ya timu ambazo alikuwa hajawahi kuzifunga. Kama na Ihefu pia ilikuwepo. Kwa hiyo yawezekana labda ilikuwa jana ndo siku yake ya kufunga lile goli na akafurahia sana kwa sababu alikuwa hajawahi kuifunga ile timu. Na ukizingatia jana goli lake ndio lililoamua matokeo. Na ukiangalia amelipata dakika za mwisho tena kwa ubunifu, yani kwa akili ya ziada sana ya kujiongeza.
Okay, jana pia mwalimu amefanya sabu. Tukaweza kumuona Kennedy Musonda dakika 18 za mchezo alipewa. Usajili huu kwa Young Africans unaleta ishara nzuri kwenye michezo ijayo mbele.
Akipewa muda yule wa kutosha uwanjani anaweza kufanya mambo makubwa sana. Na akipata chemistry ambayo Yanga wako nayo kwa sasa anaweza kufanya vitu vikubwa sana. Kwa jana tu alichokionyesha anaonekana ni mchezaji ambaye ana kitu fulani. Kwa ni mchezaji mkubwa na anaweza kufanya mambo makubwa.
Tumzungumzie kidogo kwa kile ambacho alikionyesha jana.
Kiujumla ni mchezaji ambaye ukiona, kwa sababu kwanza kuna mpira ambao ulipigwa, kwanza alipiga on target moja. Ameingia tu akapiga on target moja. Alafu baadaye tena alipiga mpira akiwa katikati ya mabeki wawili. Ikawa ni nafikiri kama sio kona, ilikuwa ni off target
Na wengi walitafsiri ile ni kama ya Cristiano Ronaldo, na kama ingeingia kamba ilikuwa ni goli moja lakini sana.
sana. Kwa hiyo ukiangalia ni mtu ambaye anajua asimame wapi kwa wakati gani. Ndio maana nasema kwamba tungemuona labda kwa dakika zaidi ya 30 hivi tungeweza kumfaidi zaidi kuliko ni zile dakika 10 na ambazo alikuwa amepewa na mwalimu. Na nafikiri jana mwalimu alichokifanya si tu kwa kuongeza nguvu kwenye kikosi chake, lakini pia kumtoa sasa ile hofu. Kwa sababu ukiangalia jana pia uwanja wa Taifa ulikuwa na watu wengi sana kulingana na tension ambayo alitengeneza bwana afisa habari wa Yanga Ally Kamwe, kwamba usiku wa kisasi na nini, watu wakajazwa chuki moyoni kwamba Ihefu ndo alifanya hivi, leo ndo siku ya kwenda na sisi kuwaonyesha na nini. Kwa watu walikuwa wengi. Sasa kunapokuwa kuna crowd kubwa ya watu kama ile pale, kocha anaanza kumtoa sasa yule mtu hofu. Yawezekana kule Power Dynamo alikotoka Musonda huenda hakukuwa na idadi kubwa ya mashabiki wengi ambao wameshakutana nao. Kwa hiyo yawezekana labda kuja pale Yanga akaona, kumbe ndo nakuaga hivi, kumbe ndo iko hivi. Mayele ndo huyu, kumbe ndo anavyokuwa hivi, kumbe hiki ndo hivi. Kwa ile pale ni kwanza ni kumtoa hofu sasa na kuanza kumjengea confidence sasa kwamba ndo umeingia sasa kwenye mashindano. Ingawaje kuingia kwake uwanjani pia kuleta ongezeko fulani. Ukiangalia pale Ihefu sasa yote ilishuka chini. Maana Nabi alifanya sabu za kukomoa, nafikiri aliamua kuingiza striker yake wote waliokuwa nao kwenye benchi, wote jana waliingia. Kwa hiyo naamini Musonda Si tu mchezaji wa kawaida tu wa kumchukulia kawaida, ni mchezaji mzuri ambaye ana akili ya kufunga na ambaye ana akili hata ya kucheza na wenzake, jinsi gani kuweza kuchezeshana mipira ile pale.
Amesajiliwa tu na akafanya mazoezi mara moja na wachezaji wenzake na kupewa nafasi ya kuingia kwenye mchezo wa ligi. Hii inaonyesha kwamba ni mazingira ameweza kuyaadapti mapema kwa ligi yetu hapa Tanzania.
Ya, nakumbuka hiki tuliwahi kukizungumza kwamba Zambia na Tanzania ni nchi ambazo ni jirani, zinafanana hata jiografia yake havipishani pishani sana. Kwa hiyo sina mashaka sana na kukubaliana na hali ya hewa ya Tanzania, mazingira. Kwa hiyo mimi nachokiona kwa Musonda kilichobaki kwake sasa ni kuonyesha kile alichokuwa nacho. Mimi sina mashaka naye kwa jinsi alivyo, performance yake na takwimu zake, tutegemee mambo makubwa kutoka kwake.